Tuangazie sasa taarifa yenye kufungamana na masuala ya siasa ambapo mgombeaji wa chama cha Ford Kenya Majimbo Kalasinga ndiye mbunge mpya wa eneo bunge la Kabuchai, huku mgombeaji wa chama cha ANC katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Matungu Peter Oscar Nabulindo akiibuka mshindi wa kiti hicho cha ubunge. Majimbo alijizolea kura 19,274 huku Nabulindo akishinda kwa kura 4,257. Vyama hivyo viwili, mtazamaji, vilifanikiwa kuhifadhi viti hivyo na kudhihirisha umaarufu wao katika eneo hilo. Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula walisema ushindi wa wagombeaji wao ni ishara imani kwamba wakazi wanayo imani kubwa kwa vyama hivyo.
Managed to garner 14,257 votes, being the highest amount of votes, and therefore he emerges the winner in this contest.
Ulikuwa ushindi mkuu kwa chama cha ANC na kile cha Ford Kenya kwenye chaguzi ndogo zilizokamilika katika maeneo bunge ya Kabuchai na Matungu baada ya kuhifadhi viti ambavyo vilibaki wazi kufuatia vifo vya wabunge James Lusweti wa Kabuchai na Justus Murunga wa Matungu. Viongozi wa vyama hivyo wakiwapongeza wakazi kwa imani yao.
We are a united people. We have made one important step. An important step because we have a long journey. That journey is to the leadership of this country, to State House, to the presidency.
Kwenye chaguzi zilizosheheni ushindani mkali na wagombea wengi, mwaniaji wa chama cha Ford Kenya Majimbo Kalasinga akaibuka mshindi wa kiti cha eneo bunge la Kabuchai kwa kujipatia kura 19,274 kati ya jumla ya kura 29,798 zilizopigwa. Mgombeaji wa chama cha ANC katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Matungu Peter Nabulindo aliibuka mshindi alipojizolea kura 14,257.
Ndoto yangu leo imetimia, na kwamba kutimia kwa ndoto yangu kunanipa nafasi ya kufanya mambo fulani ambayo nilikuwa nimepanga kuyafanya Matungu kwa sababu ya huduma kwa mwananchi wa Matungu.
David Were wa chama cha ODM akawa wa pili na kura 10,565, ilhali Alex Lanya wa UDA akapata kura 5,513 na kuwa watatu katika kinyang'anyiro hicho. Afisa msimamizi wa uchaguzi huo wa IEBC John Kirui amesema uchaguzi huo uliandaliwa ipasavyo licha ya changamoto zilizochipuza awali, ambapo aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa alimshambulia afisa wa tume ya IEBC. Tume hiyo tayari imetoa wito wa kukamatwa kwa Echesa. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.